Na sisi tutafute wanyama wa viwango. Na wanyama wenye kuchinjwa ni bahimatul an'am, ni wanyama hoa, wanyama ambao wanafugwa, al-ibilu ngamia, walbaqaru na ng'ombe, wadhan na kondoo au al-kharuf, walmaiz na mbuzi. Ni hawa wanyama wanne tu. Na ngamia sharti lake awe na miaka 5, hayo mmefundishwa sana. Ng'ombe afikishe miaka 2, mbuzi afikishe mwaka mmoja, na kondoo awe na miezi 6 na sio chini ya hapo. Ngamia afikishe miaka 5, ng'ombe miaka 2, mbuzi mwaka mmoja, na kondoo mwenye miezi 6. Hivi ni viwango vya umri wa udhiya. Na haitofaa kuchinja wanyama wa porini, sio kutafutia swala huko au digidigi ukasema huyu udhiya, haitofaa. Wala haifai kuchinja ndege kusema hili jogoo langu kubwa hili la udhiya hili, au bata mzinga, huyu hapa udhiya, hatoki huyu. Udhiya ni bahimatul an'am, hawa wanyama wa aina nne ambao nimekutajia, na watakiwa utafute wanyama bora. Kuna wanyama wasiofaa, mfano Al-Bara bin Azib radhiyallahu ta'ala anhu katika Sahih Muslim anasema, suila an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, madha yuttaqa min ad-dhahaya, wanyama wa aina gani wataepukwa kwenye kuchinja udhiya? Faqala arba'un, akasema ni wanyama wanne, waepukeni hao. Kisha akasema kuwataja Mtume alayhi salam, al-arja'u albayinu dhal'uha, ni mnyama kiguru, mnyama mwenye ulemavu ambaye akitembea anabuchia, mnyama kiguru kiwete ambaye ulemavu wake uko wazi, hafai huyo. Sasa ukiambiwa mwenye kiguru hafai, sikwambia asiyekuwa na miguu kwamba sasa anatambaa, sasa hata kutembea hawezi, huyo ndio hafai kabisa. Wal aurau albayinu awaruha, na mnyama mwenye chongo ambaye chongo lake liko wazi, sio kengeza, ana chongo na chongo lake linaonekana, yule chongo hafai kuchinja udhiya huyo. Ikiwa chongo amekatazwa, asiyeona. Sasa usiende ukanunua mnyama kipofu. Ikiwa chongo hafai, kipofu mimbabi aula, mnyama asiyeona ndo kabisa hafai huyo. Walmarida albayinu maraduha, na mnyama mgonjwa ambaye maradhi yake yamebainika, ukifika mnadani tu ukimtazama jua huyu mbuzi anaumwa, kimbuzi kimekonda, kina ukurutu au kinaharisha, lakini unaminyana na wale wa Masai pale mnadani, huyu huyu naye kwa sababu ya bei. Mnyama anaonekana huyu anakosha koa na minyoo, anaonekana huyu, wataka huyo huyo. La, mnyama mgonjwa aliyebainika maradhi yake hafai. Wal ajfa'u allati la tunqi, na mnyama aliyekonda sana ambaye hajabakisha mafuta katika mifupa yake, ule ubongo huwezi kuupata kwenye mifupa yake. Mnajua yale mafuta ya ndani ya mifupa yale, Ukichemsha supu wakati mwingine unafyonza lile futa ndani ya mfupa. Sasa huyo mbuzi au kondoo wako hana, kakonda, usinunue wanyama hao, nunueni wanyama wenye viwango kumchinjia Allah subhanahu wa ta'ala.